Kijaoni kidogo.
Hiyo ya kwako hiyo.
Oya bwana, Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi bwana, ndoto yangu imekamilika. Wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Mandonga mtu kazi, sasa nimekuja kivingine. Eh bwana, namshukuru sana Mwenyezi Mungu kuniunganisha na mtu kama kuitwa Dick Sound. Yaani Dick Mwa Sound nimemkubali, nimemappreciate mkurugenzi. Mungu azidi kumweka duniani. Eh bwana, leo ndoto yangu ya ajabu sana. Mandonga anamiliki usafiri, Mandonga anakuwa na gari ya kila aina ya kuonyesha maajabu. Eh bwana, ndoto yangu imekamilika. Leo naonyesha mambo ya maajabu.
Kadi, tunataka tuonyeshe kadi.
Kwanza bwana nashukuru sana. Mungu ambariki Dick Sound. Napata kadi, napata funguo ya gari.
Tuonyeshe kadi.
Ya uhakika, uhakika. Unyama ni mwingi. Unyama ni mwingi yani kwenye kadi yangu. Sio ni kitu ambacho cha kutia huruma. Ushaelewa bwana. Kwa hiyo bosi, namshukuru Mwenyezi Mungu. Bosi amenikabidhi gari. Kwa hiyo nasema hivi kwa Tanzania, yani kwa Tanzania mabosi ninao wengi na wadhamini ninao kibao, ila naomba waendelee kunipa support kama alionigea Dick Sound hapa leo Magomeni. Na nilipenda vile vile niongee neno moja, ni la kigeni sana. Yoyote anakuwa na gari lake, akiwa waziri, akiwa mbunge, akiwa mtu aina yoyote tunamjua, hata ukiwa raia wa kawaida, bondia yoyote, eh bwana, gari yako ilete Dick Sound ndio utaenjoy kama Mandonga mtukazi anavyoenjoy. Nimepewa gari iko full ambayo ina sound moja ya ajabu kama jina lake mwenyewe, na hii sound ndio inasababisha tuweke mjini. Sasa wakati huu mimi sio ambasada wa Dick Sound, mimi sijapewa gari kwa kuekti, nimekabidhiwa gari ya kwangu Mandonga mtu kazi.
Kazi.
Eh bwana, kazi nasema hivi, Mama Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anakuambia kazi iendelee. Mandonga mtoto wake wa taifa la Tanzania, mtu kazi ya
Kazi. Mandonga, jaribu basi kuongea na baadhi ya watu ambao wataamini kama zawadi yako ya gari kutoka kwa Dick Sound itakuwa ni gari ya mchongo.
From nowhere kwamba wanasema biashara za mchongo sio kweli, kwa sababu mimi sio chawa mzee, mimi sio chawa. Mimi Mandonga mtu kazi, na Brother Dick namshukuru kwa kauli yake ya kwanza tukusema Mandonga ni mmoja katika mafansi ambao walionyanyua tasnia ya ngumi. Mandonga ameonekana bondia mmoja ambaye mvumilivu, anakubali matokeo katika swala lolote. Kapigwa anasema yeye poa. Mandonga anatamani tena apigane naye huyo mtu alompiga. Na leo Mandonga ametrend, anaanza kuwapiga watu. Leo naheshimisha bendera ya taifa la Tanzania. Ni jambo kubwa sana kwa Mandonga mtukazi. Na ndoto alioniahidi ni leo kamenikamilishia. Nadhani amekupa vigezo maalum. Gari hii haina masharti mzee. Sijaambiwa hii gari sikutembelea mwisho saa 4, gari hii mwisho kwenda Chalinze. From nowhere hiyo biashara hakuna. Ili kisha mafuta litanihusu Mandonga, ili gari itakuwa liende gereji kokote nanihusu Mandonga kutoka kwenye himaya Dick Sound. Kwa hiyo Dick Sound amenigea hii gari kulingana na wadhamini wengine, kama wananigea uambasada, wananigea matangazo yao, amejaribu kunipandisha brandi. Kwa hiyo hata wengine pia wanaonisaidia, nilikuwa naomba leo waweze kunisaidia kama Dick Sound alivyoweza kujitolea leo, mwingine anaweza akajitolea kama Mandonga na kujengea nyumba. Hatuwezi kusema nyumba tena itakuwa ya mchongo.